Asante, naitwa Claudia Kita, mkuu wa wilaya Wanging'ombe. Ndio, nimepata taarifa leo asubuhi kwamba kuna lori semi limeanguka sehemu hii ya kijiji cha Ihai na Iyai, kata ya Luduga. Kwa hiyo tumeongozana na OCD na watu wengine wa usalama, tumekuja hapa kuangalia nini hasa kilichotokea. Ni kweli tumefika tukakuta hilo gari limeanguka, liko korongoni. Lakini wakati tunafika, bahati nzuri kuna ambulance ambazo zilikuwa zimewahi, tukapishana nazo hapa zinakimbiza watu hospitali. Sasa baada ya kufika hapa, taarifa ambayo nimepewa ni kwamba kulikuwa na watu ndani ya hiyo gari ambayo kimsingi ilikuwa inasafirisha mizigo ya vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo hao watu walikuwa 14, na katika hao watu 8 wamekuwa majeruhi, wamekimbizwa hospitali, ndio hizo ambulance nilizokuwa nasema. Lakini pia kati ya hao watu 6 wamepoteza maisha, na nimeshuhudia maiti ya mwisho ikiwa inashushwa kutoka kwenye hilo gari. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana, na hao watu hawajatambuliwa kwenye eneo letu la Wanging'ombe. Inasadikika kwamba gari limetokea Arusha na hao watu inawezekana kabisa kwamba ni wahamiaji haramu.
Ilikuwa majira ya saa 10:30 asubuhi leo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2023 katika kijiji cha Iyai, kata ya Luduga, wilaya Wanging'ombe, kumetokea ajali ya lori lenye usajili namba T 501 AGJ aina ya Scania ambayo ilikuwa na tela lenye usajili namba T 595 ANG. Katika ajali hiyo kumetokea vifo vya watu 6 na majeruhi kwa watu 8, wote ni wanaume. Na uchunguzi wa awali umebaini kwamba watu hawa sio wa Tanzania, ni raia wa kigeni na hasa nchi ya Ethiopia. Kwa hiyo tunadhani ni wahamiaji haramu, lakini uchunguzi bado unaendelea ili kubaini hao watu walikuwa wanatoka wapi na wanakwenda wapi. Bahati mbaya pia dereva wa gari hilo pamoja na utingo wamekimbia baada ya ajali hiyo kutokea. Pamoja na hao raia ambao wamefariki, raia wa kigeni, lakini gari hilo lilibeba mizigo mingi kama vile mabati, mavyuma mbalimbali na tiles zile marumaru kwa ajili ya ujenzi. Kwa ujumla ni vifaa vya ujenzi ambalo limetoka bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya kupeleka vifaa hivyo nchini Zambia. Kwa hiyo ni gari ambalo lilikuwa sealed kabisa, na ukiangalia kwa kawaida unadhani kuna mzigo, kumbe bahati mbaya ndani kule kuna watu. Na njia iliyotumika kuwaingizia ni kwamba kule juu ya gari kwenye roof juu kumetobolewa, kumewekwa kamlango ka dharura. Kwa hiyo tunaamini kwamba watu hawa wamepitia njia hiyo au kamlango hako ili kuingia kwenye gari hilo. Chanzo cha ajali bado tunachunguza kwa sababu ajali hii imetokea usiku na bahati mbaya hakuna aliyeshuhudia ajali ikitokea. Hakuna gari nyingine pengine kusema zimegongana, gari tu imetumbukia kwenye korongo.